Wa Kenya, and today I'm in Eldoret, City of Champions. And behind me is Eldoret Boma Airstrip. Now there's one funny thing I want to show you about this airstrip. So there's Eldoret Airport. This is not the airport, this is the airstrip. Now this airstrip imepandwa maharagwe na imepandwa mahindi. Na mimi sisemi kupanda chakula ni mbaya. In any case, we want to increase food production in Kenya. Sasa ninaomba hivi, Mheshimiwa Rais, vile umepea huyu amelima maharagwe kwa airstrip na amelima mahindi. There is a lot of public land in Kenya which is unutilized, which is unused. For example, ile Olkejuado University mahali nilienda, and many other thousands of acres of land in Kenya which are unused. Develop a policy through the Ministry of Lands. Give the youth of Kenya opportunities to farm on those lands. Tupatie a renewable lease, tuwe tunalima kwa hizo mashamba za serikali, tunavuna chakula, tujigrow, mkitaka kuitumia turudishe. A renewable lease, hata kama ni 3 year renewable, 4 year renewable, na mtupatie bei mzuri, maybe per acre 2000 shillings, bas, ili pia sisi tujigrow. Vile pia mmepea huyu opportunity, amelima mahindi eka, wow, hizi ni eka mingi in the airport. So I'm going to show you some of the things that are happening here at Eldoret Boma Airstrip. Still at Eldoret Airstrip, nyuma yangu hii ni ngano. Hii bado ni shamba ya Eldoret Airstrip, eh? Hiyo ni ngano hiyo. Na nimeambiwa na watu wa bodaboda wa hapa kwamba hii ngano ni ya Mheshimiwa Mandago, yeye ndiye amelima hii, na hata nimeambiwa hii mahindi ilikuwa inalimwa na tingatinga ya Eldoret Prisons. Kwa hivyo hata sisi tunaomba serikali muwe fair. The same way mnaallow wakubwa wanapata shamba za free, wanalima chakula, wanatoa chakula, wanaunda millions of money, wana supply to Cereals and Produce Board. Pia sisi vijana wa Kenya tupe hizi mashamba za serikali which are millions of acres hazitumiki. Pia vijana wa Kenya, give them a lease, they will not grab. Give them a lease, watumie pia wavune chakula, wajigrow, kila mtu aanze kugrow.